Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Jordan, I really need your help. Unajua sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako.
Nimeshakuahidi Razia kwamba nitatekeleza hilo, wala hauna haja ya kuanza kuwaza kuwaza, hapana. Alafu isitoshe, hii ni haki yako kama mfanyakazi.
Nitashukuru sana. Na matatizo alafu unapitia wakati mgumu, as you see.
Hivi wewe boga, ni kitu gani hasa kilikupa ujasiri ufanye kile ulichokifanya mbele ya bibi wangu?
Kwa hiyo jua maisha kabla yako. Toka umenipa jeuri ya kuwa hivi. Alafu nisikilize. Ukiwa unaongea na mimi, ongea kwa adabu. Alafu hivi nyie wanawake wengine mpo kama mmerogwa eh? Hamjui mnataka nini kwenye maisha yenu? Kuna wenzenu wanatafuta nafasi kama hizi.
Unajua wewe ndo unaonekana kama umerogwa. Yaani sura yako inaonyesha tosha kama una kirogo kimekutembea. Nisikilize nikwambie kitu. Ninajua jinsi ya kutafuta maisha yangu na ndio maana mpaka leo hii niko hapa mimi Abigail. Alafu huna hadhi ya kuniamulia ndani kwangu. Stupid.
Huyajui maisha. Mwanamke bila mwenza ni sawa na mapambo mazuri ya jeneza, lakini ndani kuna mzoga. Na heshima kubwa ya mwanamke ni kuona mwenza wake mbele ya jamii.
Usinishike.
Wewe tena uishie hapo hapo. Nisikilize kwa makini. Nimekuzidi dhambi, nimekuzidi umri, nimekuzidi nguvu. Sasa usije ukasubutu tena kuinua mkono wako kunipiga. Nitaijaribu hii sura yako. Mwanamke unapenda pombe kama kitu gani? Tena nisikilize. Tulia pale mezani. Kazi yangu ni kukuandalia chakula wewe. Nikukute pale na sihitaji mchezo.
Hivi nimefanya ujinga gani leo? Kwa nini nimekuwa mrahisi namna ile? Pamoja na jeuri ya Abigaili, lakini sikutakiwa kumfanyia vile. Hivi nikiingia humo ndani nitamtazamaje? Yes, Bwana Gaspar. Bado hujalala? Okay, basi nakuja mara moja, kuna issue nataka tuzungumze. Okay, hamna shida.
Hivi Jen, unasikia raha kunichunga chunga, kunifuatilia kama mtoto mdogo eh?
Raha ya nini? Mimi natetea nafasi yako.
Alafu isitoshe, muda si mrefu umetoka hospitalini na daktari ametoka kukueleza nini tatizo. Na ni kwa nini hujionei huruma?
Hayo wewe hayakuhusu. Yaani hayakuhusu kabisa. Kilichokuleta wewe humu ndani, umekuja kufanya kazi. Chapa kazi. Usitaki kukaa na kufuatilia mwajiri wako anafanya nini.
Kwa maana hiyo, mimi na uzoefu wangu wote wa maisha, unataka nikuache ukiwa unapotea njia huku na kuangalia? Mwanamke unatakiwa utunze nafasi yako kwa mwanaume kama fuko la pesa, na sio kila siku kubadili wanaume kama nguo. Mwisho wa siku watakuchoka, watakuona huna thamani. Ukiendelea kuwa hivyo utazeeka na utaendelea kuwabadilisha wanaume kama vijora vinavyobadilishwa.
Sikiliza nikwambie kitu. Hayo ni maisha yangu mimi. Alafu kaa ukijua Abigail hapendi kufuatiliwa, my friend. Nitafanya kile ambacho mimi naona ni sawa na kina manufaa kwangu. Alafu usije kuona nimekaa kimya ukadhani labda nakuogopa. Sawa Jane? Nimeamua tu kuwa mstaarabu. Fuatilia maisha yako.
Nisikilize kwa makini. Sawa. Kwa sababu hauishi msituni peke yako ukafanya kile ambacho unakitaka wewe. Sawa? Ungefanya. Lakini kwa sababu unaishi katikati ya jamii na mbaya zaidi umekutana na mimi, basi utafuata kile ambacho mwanamke wa Kitanzania anatakiwa akifuate. Umeelewa?
Mimi sioni kama kuna tatizo kama imetokea. Eh? Kama ungekuwa unamtaka alafu akaja akakukatalia, hiyo nikwambia mzee, sasa hii fedhea tuitafutie ufutio wa kuifuta nayo, maana ilikuwa ni fedhea ya mwaka.
Mnajua Bwana Gasa, mimi tangu nimepata matatizo na Linda, yaani nimekuwa mwangalifu sana kwa watoto wa kike. Na isitoshe bado niko na Abigaili. Sasa mwacheka nini sasa?
Wewe mzee usitaki kunifurahisha. Unasahau kwamba muda mchache tu uliopita hapa umetoka kuniambia kwamba umekaa naye huyo mtu, mmezungumza na unafikiria kufanya naye mazungumzo ya serious zaidi, ikiwezekana haya masuala myamalize. Na mimi nikaona basi ndio wakati mzuri kwa ndugu yangu huu kwenda ule usingo kule kwenda kuachana nao. Nabaki mimi tuna jalamba langu la usingo hapa. Maana nalisugua kaka.
Kwa hiyo Bwana Gaspar, unaona kwamba kilichofanyika ni sahihi na naweza kuendelea nacho?
Perfect. Hebu sikia nikwambie chief. Kama mtu mzima Abigail anakusumbua, unafanyaje? Chief, ni lazima maisha yaendelee. Wewe fanya issue zako. Do your thing man. Move. Chana hizi habari za Abigail, Abigail akifanya. Sasa issue labda akiwa anatikisa kibiriti sasa ndio kutoka kuna lakini otherwise it's fresh.
Hivi wewe, si ulisema kwamba unayajua maisha vizuri? Na kama ulikuwa unalitambua hilo, unafanya nini hapo? Unafanya kazi za ndani?
Kwa sababu na mimi nilikuwa mjinga kama wewe. Mwanaume hata awe na wanawake 9, unatakiwa utetee nafasi yako na sio kususa. Ukisusa utampa nafasi ya kutoka nje na kwenda kuhangaika. Na wanawake wengi hupenda wanaume ambao wapo kwenye mahusiano.
Jeni, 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 Nimekuita mara tatu. Bado hujajibu swali langu. Kwa nini upo hapa?
Narudia tena, kwa sababu nilikuwa mjinga kama wewe. Nilikuwa na ndoa yangu na familia yangu yenye amani tele na furaha. Wewe. Oh. Baba yako yuko wapi? Wewe. Baba yako yuko wapi?
Baba ametoka na ameacha ujumbe mzito sana. Lakini mama, hii tabia utaiacha lini? Mbona unamtesa baba namna hii?
Wewe. Wewe. Wewe sio wa kunifuatilia mimi. Mimi ndo nikufuatilie wewe. Sawa? Alafu nitakuzibua.
Pamoja na hiyo, baba amekasirika sana na ameacha ujumbe mzito sana.
Oh.
Umetuumiza sisi sote.
Akasirike, asikasirike, kimpango wake. Alafu nisikilize kwa makini. Sawa eh? Subiri uende kwa mume wako, alafu ukae ndani kama beti.
Unaiharibu familia kwa tabia zako hizo.
Wewe. Wewe. Unafikiri nazi inaweza kushindana na jiwe?
Sister Laula, mbona mnapigizana kelele usiku wote huu? Yaani kila siku mtaa wote huu mnataka wakalili kusikia kelele. Kama hataki kusikiliza mwache.
Justin, lazima nimwambie. Mama amezidi na hii tabia yake. Ukumbuki baba alikuwa anaongea mpaka anatoka machozi.
Eh. Mwanangu Yesu alikumbuka wazazi wake.
Mama, unajua anachokwambia dada Laula ni jambo kubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Hebu acha kuongea kilevi basi.
Ah, ah, ah. Ah? Wewe mwanangu Justin, mimi naongea kilevi eh? Mimi naongea kilevi.
Justin, kwenda kalale. Mimi lazima nimwambie, hata akinipiga sio mara kwanza kufanya hivyo. Mama, baba ameweka kazi kubwa sana kwako.
Mama. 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 Mama.
Kiukweli sihitaji kabisa kugombana na wewe.
Sababu ni nini hasa?
Kilichotokea jana baina yetu ni bahati mbaya tu. Na hisi ulikuwa umechanganyikiwa, mimi kwa sijitambui. Kwa hiyo naomba kitendo kile kikomee hapo.
Mimi nimeshakuelewa, nimekuambia nitakulipa hela yako na siwezi kuondoka hapa kabla sijakulipa hela yako.
Tumekuja kufuata ule mzigo kama tulivyoahidiana.
Na hilo tabasamu linaashiria kuna jambo liliendelea.
Yaani kiukweli hiyo net dress imekaa vyema sana.
Jana nimelala na bosi.
Umelala na bosi?
Au ndizo kelele zile nilizokuwa nazisikia.
Mbona ni kitu cha kawaida sana, alafu isitoshe sisi wote wawili ni watu wazima.
Ayo, Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi, yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini.